Akizungumza mara baada ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Kaliua Sergeant Godfrey Maganga amesema mafunzo hayo ya nadharia na vitendo yanalenga kuipa ujuzi na maarifa jamii juu ya namna ya kukabiliana na majanga ya moto yanapotokea.
Tumekuja kuweka elimu kwa hawa vijana kwa sababu tunaamini hawa ni jeshi la akiba, ni mgambo, wanatoka maeneo mbalimbali, wamekuja kupata mafunzo haya. Haya mafunzo yatatusaidia pia. Cha kwanza watakuwa ni mabalozi wazuri katika maeneo ambayo wanakaa, ambapo moto ukitokea wataanza wao kupambana na kupiga simu zima moto. Cha pili, elimu hii tuliyowapa, kuna hawa wanaoendelea kufanya, wanajiita wajasiriamali, lakini hakuna ujasiriamali wa kuuza petroli kwenye madumu. Hatuna biashara ya aina hii ya kuuza vilipuzi katika majumba au katika barabara. Hatuna ujasiriamali wa aina hii. Tumeshasisitiza mara nyingi biashara waache, na ndio mioto mingi inayotokea katika eneo la Kaliua ni mingi ya hawa wauza mafuta ya petroli ndani ya nyumba bila ya kujali umeme upo au haupo. Na ya matukio tumeshashuhudia kule Kombe, ilitokea tukio la namna hii. Kwa hiyo nazidi kusisitiza kwa kutoa elimu hii kwa jeshi la akiba, kwa sababu wanatoka maeneo mbalimbali na hawa watu wanaishi nao na wanajua, waende pia waendelee kunisaidia kwa katazo hili na kuendelea kutoa taarifa ili wilaya yetu ya Kaliua iendelee kuwa salama. Tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu katika mambo yote ya kimaendeleo katika nchi yetu.
Unaitwa Kisa Adam wangu. Yaani mimi wamenitoa ujinga kwenye kuweka mafuta kwenye gari afu mpo kwenye gari. Hiyo nimejifunza, nilikuwa sijui. Pia taendelea kutoa elimu kwa ambao hawajui.
Jina naitwa Ramadhani Maganga Ziota. Ukweli ni kwamba somo la leo nimeenjoy kwa sababu asilimia kubwa sana tulikuwa tukiona majanga makubwa ya moto, aidha watu wengine mnaona kabisa kwamba kama vile wameteketea kizembe, lakini kumbe ni upotovu, aidha kutokuwa na elimu ya kutosha. Ila kifupi ni kwamba mimi naweza nikasema kwamba hapa nimefurahia kwa sababu nimepata mbinu.